Hii ndo raha ya kusafiri na mawaziri ndugu zangu. Na waziri ambaye hafanyi kazi mtamuona hapa hapa. Anayefanya kazi mtamuona akijibu. Si ndio? Haya, Waziri wa Katiba na Sheria.
Gairo oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mwaomi, Mwawagima, Msindavihi, Mmona Mai, Mai Diewe Keja. Fiswamu. Mheshimiwa Rais, kwa Gairo hapa maagizo yako yamekamilika. Hapa ni nyumbani. Mwendo si mrefu ndio kwa babu yangu Palamagamba. Sasa niwahakikishie pana eka 1.1 ya kujenga mahakama. Hili limo katika mpango wa miaka 5 wa ujenzi wa mahakama hizi mpya. Lakini maadamu mmemwomba mama, basi mimi niahidi tutalirudisha lianze mapema ili Gairo ipate mahakama ya wilaya. Na leo hii hii nitawasiliana na mtendaji mkuu wa mahakama ili tuharakishe hapa Gairo. Ile mahakama ya wilaya ilikuwa ianze baada ya miaka 2, tuone jinsi ya kuileta mapema ili mpate mahakama ya wilaya kama ambavyo Mheshimiwa Rais imempendeza iwe. Gairo oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mahakama ya Gairo oye! Kwimageni Lugano.
Asante Mheshimiwa. Ndugu zangu, pamoja na hayo, mkononi kwangu naambiwa kwamba wilaya ya Gairo ni wilaya ambayo vyanzo vyake vya mapato ni finyu. Lakini nikitizama mkusanyiko huu hapa, na wengi wenu ni wafanya biashara wajasiriamali ndogo ndogo, nadhani kuna mapato ambayo wilaya haikusanyi. Kama ingekuwa inakusanya vizuri, basi kungekuwa na vyanzo vizuri vya mapato. Lakini nimeambiwa kwamba wilaya ina jitihada sasa ya kwenda kujenga stendi pamoja na soko ili wafanya biashara waingie na mapato yakusanywe. Lakini nimeangalia vizuri gharama za stendi na gharama za soko kidogo zimenipa wasiwasi. Tutakwenda kuzifanyia kazi pamoja na TAMISEMI. Tukisha kujiridhisha hiyo fedha tutaileta Gairo mpate stendi, lakini mpate soko pia. Lakini nyingine niliyoambiwa ni hiyo barabara ambayo Mheshimiwa mbunge ameisema, na taarifa kwamba barabara hii imeshafanyiwa upembuzi yakinifu, lililobaki ni kutoa fedha ijengwe kwa kiwango cha lami. Tutakwenda kujipekua tuone kama tunaweza kuharakisha, kama sio mwaka huu basi mwakani, lakini niwaahidi kwamba hii barabara tutakwenda kuijenga kwa kiwango cha lami. Lakini swala la madaraja tutalisukuma yaanze mapema, kwa sababu ni vyema kuwa na madaraja madhubuti hata kama barabara haina lami, lakini madaraja yawe madhubuti. Kwa hiyo swala la madaraja tutakwenda kulisukuma ije mapema. Changamoto nyingine niliyopewa ni suala la umeme kukatika katika. Sasa hili ni suala ambalo umeme umetoka mbali, kwa hiyo kufika hapa umepungua nguvu. Tatizo lenu sawa na tatizo la Kibaigwa. Tutaangalia nini cha kufanya hapo katikati ili umeme unaokwenda Kibaigwa na unaokuja hapa uwe na nguvu ile inayotakiwa. Wafanya biashara mfanye biashara zenu kwa vizuri na kwa uhakika. Lakini nyingine nimeambiwa Gairo kuna upungufu wa walimu, ambalo hili ni suala la taifa zima. Karibuni hivi tumetangaza ajira za walimu 6,000. Wakiajiriwa hao tutawagawa wilaya mbalimbali Tanzania. Tutakwenda kupunguza. Sasa hivi nimeambiwa kuna walimu 56 wa sayansi wanahitajika Gairo. Kwa hiyo baada ya ajira hii tutakwenda kupunguza angalau upungufu usiwe mkubwa sana. Swala jingine nimeambiwa ni gharama za maji.
Maji oye! Nimeambiwa Gairo mnalipa gharama kubwa za maji, lakini hii ni kutokana na kwamba chanzo kilichopatikana sasa hivi cha maji, maji yanayotoka ni ya chumvi, na inabidi watumie gharama kubwa kutoa chumvi kufanya maji yawe ya kawaida, na ndiyo maana gharama imepanda juu. Lakini pamoja na hayo, na kwenda kukaa na waziri mwenye sekta pamoja na EWURA wanaoangalia bei za huduma za maji na huduma nyingine za umeme, waje waangalie uhalisia wa bei ya maji Gairo. Lakini pamoja na hilo, serikali na Wizara ya Maji tumehangaika kutafuta chanzo chingine na tumepata chanzo pale Mto Chongowe, na maji yale tumeyajaribu, hatujaona kwamba yana chumvi. Kwa jitihada tunayokwenda kuifanya ni kutoa maji kwenye mto ule na kuyasambaza, kuyasafisha na kuyasambaza kwa wananchi. Tuna hakika tukiweza kufanya hilo, gharama ya maji nayo itakwenda chini, kwa sababu maji ya mtoni pale yenyewe hayana chumvi ya kutumia gharama kubwa kuyasafisha. Ndugu zangu, pamoja na yote haya, niwahakikishie tu kwamba serikali yenu tutaendelea kutumikia wananchi katika zile huduma muhimu tulizozitoa kwenye ilani ya uchaguzi. Masuala ya elimu, tutaendelea na elimu bila malipo, tutaendelea na ujenzi wa miundombinu ya elimu msingi na sekondari, lakini hata vyuo vikuu. Lakini pamoja na hayo, tutaendelea kusambaza umeme vijijini. Sasa hivi wakandarasi wako kwenye site huko kupeleka kwenye vijiji, lakini bado tuna kazi kubwa ya TANESCO kusambaza umeme unaofika vijijini utumike kwenye taasisi na utumike majumbani. Kwa hiyo tunakwenda kuwapa nguvu TANESCO sasa waweze kuunganisha umeme kwenye taasisi na majumbani. Lakini pia tumezungumza swala la maji. Ndugu zangu, mimi ni mama na nilisema ile wakati wa kampeni, inanisumbua kuona wanawake wanahangaika kutafuta maji. Kwa utahangaika jinsi tunavyoweza kuhakikisha maji yanapatikana. Swala jingine ni afya, hili nalo halina mbadala. Tutakwenda kufanya yote tunayoweza kuhakikisha hospitali za wilaya, za mikoa, vituo vya afya na zahanati zinakwenda kumalizwa. Nadhani kwenye bajeti hii tuliyomaliza juzi, wabunge wametoa kiasi kikubwa cha fedha kwa nchi nzima kumalizia maboma ya vituo vya afya na zahanati. Kwa hiyo tutakwenda kuhakikisha hiyo fedha inapatikana ili zahanati zetu na maboma yaweze kujengwa. Ndugu zangu, kusimama kwangu leo sio ziara, ni kusalimiana. Nitakuja kama nilivyokuja kwenye kampeni. Nitakuja Gairo nifanye ziara katika wilaya ili niweze kuona changamoto nyingine zaidi na tuone jinsi tutakavyoweza kuziondoa. Kwa hiyo leo hapa nimesimama tusalimiane, mnione niwaone, niwashukuru kwa kazi nzuri mlioifanya mwaka jana mwezi wa 10 ya kurudisha Chama cha Mapinduzi kwenye madaraka ili tuendelee na kazi ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini kama nilivyosema nitakuja kwenye ziara maalumu kuja kushukuru wananchi kule katika maeneo yao. Baada ya kusema hayo, nishukuru sana. Toka jana niko ndani ya mkoa wa Morogoro, lakini ziara yangu imekwenda vizuri sana. Nilikuwa na mkutano leo na maaskofu, mkutano mkuu wa Jumuiya ya Wakristo Tanzania. Nimewaacha mkutano unaenda vizuri, nimewafungulia, tumemaliza vizuri. Sasa narudi kuwajibika kwenye majukumu mengine. Kwa hiyo nikiwa namalizia hapa Gairo, niwashukuru sana sana viongozi wa mkoa, mkuu wa mkoa, kamati za ulinzi na usalama, viongozi wa chama mkoa na wilaya zote, na wengine wote, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wakuu wa wilaya. Ziara ilikuwa nzuri, tumekwenda salama, tumemaliza vizuri. Sasa najua nitawaagia hapa. Nawashukuru sana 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 kwa ziara nzuri. Niwaahidi tu kwamba nitafanya ziara yenyewe katika mkoa.
Nimeanza Mwanza, najipanga kuzunguka kwenye mikoa mimi na wasaidizi wangu. Kwa hiyo tutawaarifu lini tunakuja. Ndugu zangu wa Gairo, Mungu awabariki, muendelee na kazi zenu, na niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Twende tukafanye kazi kwa maendeleo ya taifa letu. Asanteni sana. Haya, kwaherini, kwaherini, Mungu awabariki. Asanteni sana, asanteni sana. Asante sana.